Naam, karibu Zanzibar, karibu kwenye Muungano Cup. Ni Simba Sport Club. Mnyama huyu anaunguruma tena huku visiwani Zanzibar. Ametoka Tanzania bara moja kwa moja amesafiri kuja visiwani Zanzibar, na hii yote ni kwenye Muungano Cup. Sasa je, Simba Sport Club ataweza kutamba visiwani Zanzibar? Kwa maana amekuwa na historia nzuri sana hapa visiwani Zanzibar. Ni Muungano Cup, Simba Sport Club anaunguruma na tupo live kabisa hapa kwenye jiji la Chumvi, jiji la Zanzibar. Sasa nini kitajili? Yote haya tunakuletea hapa Tubone Media ili usipitwe na update zinazoendelea hapa visiwani Zanzibar. Nikukumbushe tu, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani kwa kufanya hivyo moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani. Ukisubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi utakuwa wa kwanza kupata matukio yanayoendelea hapa live kabisa kutoka Zanzibar. Sasa Simba Sport Club ana kazi ya kufanya huku visiwani Zanzibar ni kwenye Muungano Cup, lakini kubwa kuliko ni kauli ambayo ameitoa kocha wa Simba Sport Club kuelekea mchezo huo huku visiwani Zanzibar. Je, ni kauli gani? Lakini pia tutaenda kuangalia prediction lineup ya mwalimu Steven Barker, kocha mkuu wa Simba Sport Club kwenye michuano hii ya Zanzibar, kwa maana Simba Sport Club ana kazi ya kufanya, kwani ukianza kuangalia watani wake wa jadi Young African nao wapo hapa visiwani Zanzibar na wameibuka na ushindi wa goli 4-0 hapo jana na kuichakaza Mwembe Makumbi kwa goli 4-0. Hivyo basi Simba Sport Club ana kazi ya kufanya, kwa maana Young African tayari wameshaingiza miguu yote miwili kwenye robo fainali ya kombe la Muungano Cup. Simba Sport Club naye ana kazi ya kufanya ili kuwafikia wapinzani wake Young African kule huko visiwani Zanzibar. Sasa tupo live kabisa kukuletea matukio na hapa kabisa tutakuletea matukio ambayo yanazidi kutrend na yanaendelea. Hivyo basi nikukumbushe pia, kama bado hujasubscribe basi wakati wako ndo huu, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi utayapata hapa Tubone Media. Sasa moja kwa moja tunaenda kuitazama kauli ambayo amezungumza kocha Steven Barker. Je, ni kauli gani ambayo amezungumza kocha Steven Barker? Na hiyo yote ni baada ya kikosi kusafiri kutoka jijini Dar es Salaam moja kwa moja kuja Zanzibar. Baada ya kufika Zanzibar na mazoezi ya mwisho yamefanyika, kocha mkuu Steven Barker ambaye amekuwa akihojiwa vipi kuhusu hali yake ya kikosi na hali yake ya wachezaji, na amezungumza kwamba hali yake ya kikosi ipo salama, lakini kubwa kuliko ni kwamba hapa Zanzibar yeye sio mgeni, Zanzibar amekuja mara nyingi, hivyo basi kucheza Zanzibar ni kama kucheza nyumbani na yupo kama nyumbani. Hiyo ndo kauli tata ambayo amezungumza Steven Barker, kocha wa Simba Sport Club, kwamba mchezo huu ni kama mchezo anaocheza nyumbani, kwa Zanzibar sio mgeni, Zanzibar yeye ni kama nyumbani. Lakini kocha Steven Barker amekiri kufanya mabadiliko ya kikosi kuelekea mchezo huo, kwani ukianza kuangalia nyota kadhaa ambao wamekuwa na performance nzuri na nyota kadhaa wamekuwa wa majeruhi, hivyo basi Steven Barker amelazimika kufanya mabadiliko ya kikosi. Ukianza kuangalia kama Nickson Kibabage ambaye amekuwa majeruhi akiuguza kidole chake cha mguu, ambapo nafasi yake imechukuliwa na kijana mdogo Anthony Mligo, na baada ya wachezaji kuonesha performance nzuri, Elie Mpanzu ambaye alifunga kwenye mchezo uliopita na wa NBC Premier League ambapo Simba Sport Club waliibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Namungo. Sasa Simba Sport Club baada ya ushindi huo wa NBC Premier League wakapanda boti kuja visiwani Zanzibar. Je, ushindi wa NBC Premier League bado utazidi kutamba kwenye Muungano Cup huku visiwani Zanzibar? Yote tunasubiria dakika 90, lakini hapa tunaenda kuangalia prediction lineup ya kocha Steven Barker. Je, Steven Barker ataanza na kikosi gani kwenye mchezo huu? Tunakuletea hapa Tubone Media. Lakini pia nikukumbushe bado, kama bado hujasubscribe, wakati wako ndo huu, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi utayapata hapa Tubone Media. Sasa moja kwa moja tunaenda kuangalia kikosi cha mwalimu Steven Barker. Sasa kuelekea mchezo huo, Simba Sport Club kocha Steven Barker amekuja na kikosi kama ifuatavyo. Namba 1 kama kawaida ni Jibri Kasal, namba 2 ni Shomari Kapombe, show me the way, lakini namba 3 ni kijana Anthony Mligo ambaye amekuja kuchukua, amelikava nafasi ya Nickson Kibabage ambaye yupo nje kwa majeraha akiuguza kidole chake cha mguu, lakini namba 4 ni Toule na namba 5 ni Lucien Deloko ambao anatengeneza pacha pale katikati, lakini namba 6 Ni Kagoma na namba 7 ni Gueye, winga hatari huyu, lakini namba 8 ni Kante na namba 9 ni Selemani Mwalimu na namba 10 ni Clatous Chota Chama na namba 11 ni Oula. Sasa hiki ndicho kikosi ambacho cha wekundu wa Msimbazi kitaanza leo hii kwenye mchezo wa Mapinduzi wa Muungano Cup. Je, Simba Sport Club ataibuka na ushindi wa goli ngapi? Tunasubiri dakika 90 za maamuzi, lakini kufuatia mchezo huo mashabiki wa Simba wamekuwa na komenti nyingi sana. Komenti ni nyingi sana, wengi wao wakizungumza kwamba wanaitakia Simba ushindi wakiwa wapi, lakini wengi wao wamesema Simba Sport Club anaweza kuibuka ushindi wa goli ngapi. Lakini wewe unayetutazama, wewe unayetusikiliza leo hii bado hujatuambia wewe unaitakia Simba Sport Club ushindi ukiwa mkoa gani, na je, unaitakia Simba Sport Club ushindi wa goli ngapi? Tukutane kwenye comment hapo, lakini pia nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe basi wakati wako ndo huu, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Sasa moja kwa moja ukianza kuangalia nature tu ya kikosi cha mwalimu Steven Barker, moja kwa moja unaanza kuangalia anahitaji matokeo kwenye mchezo huu. Matokeo haya ni muhimu, kwani hatua mtu yoyote ambaye atashinda kwenye mchezo huu basi ataenda kwenye hatua inayofuata ya robo fainali, na mpinzani wake Young African tayari ameshatanguliza miguu yote miwili kwenye robo fainali, huku akiwa anasubiria klabu zingine zitinge kwenye robo fainali, na si nyingine ni Simba Sport Club leo hii. Je, atamfuata Young African robo fainali ama atashindwa kwenye mchezo huu? Yote tunasubiria dakika 90, lakini hapa tupo kwa ajili ya kukuletea matukio yanayoendelea hapa kwenye Zanzibar na kwenye Muungano Cup. Je, Simba Sport Club ataibuka na ushindi wa goli ngapi? Tukutane kwenye comment hapo, lakini pia kama bado hujasubscribe basi unapitwa na mengi mtu wangu. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata matukio ya kwenye Muungano Cup. Je, nini kitajiri? Yote tunasubiri dakika 90. Tukutane kwenye tukio lijalo. Hii ni moja kati ya matukio ambayo tutakuletea hapa kwenye Muungano Cup. Hivyo basi usipitwe na matukio mengine yajayo. Tukutane kwenye matukio mengine yajayo. Hii ni Tubone Media na mimi ni Tubone. Hadi wakati mwingine, keep watching. Bye bye.